Vitu vingine mimi nawaambiaga siku zote. Hivi ukisema pombe sio mbaya, hebu niulize swali. Huwa nawaulizaga watu wengi na kwenye mitandao wale ambao wanafuatilia. Uliwahi kumuona mlevi anaanza kunywa pombe kwa maombi? Akitaka kunywa chai anaombea, akitaka kula chakula anaombea, akitaka. Kwa nini kwenye pombe hawaombi? Kwamba Baba bariki taska hii, bariki waini, bariki Baba ishuke salama. Hiyo wanaikunguta kimya kimya. Ina maana ile sio Mungu aliyekubariki. Na wauliza siku zote, mnaleta sadaka hapa. Kuna watu wanaleta vitenge, mayai, maziwa, vitu mbalimbali, wanamtolea Bwana kazi ya mikono yao. Na nyie mnaomiliki grocery zenye pombe, sadaka mnatoa wapi za kazi zenu? Mbona hamleti pombe hapa? Si walevi wapo, tutapiga bei. Hamuleti kwa sababu mnajua hiki kitu hakifai. Na wakati mwingine wachungaji tukitembelea nyumba zenu, kama walikuwa wanakunywa pombe, hawakukaribishi haraka. Hodi, wanaondoa pombe, taska, waini, nini, ficha huko. Wanasema leta Biblia, leta Biblia, leta kile kitabu, tenzi, wimbo, ya nyumba ikae mkao wa ibada, alafu ndio mchungaji karibu. Hey, TV ilikuwa inalia, yani TV ilikuwa ina sauti ya juu hatujasikia. Wanafiki wakubwa. Mlikuwa kweli wakati mlikuwa mnafanya vitu vyenu hapo. Kama hivyo ni halali, kwani tusiwakute navyo muongeze kikombe cha pili? Kwamba mchungaji na wewe glass utapenda? Kwa nini mnaficha? Kama unamficha mchungaji mwanadamu, alafu Mungu naye ishi naye mle, humuogopi? Una akili kweli? Kwa hiyo dhambi zingine ni mbaya, lakini kinachotusumbua sisi siku zote ni kuiga tu. Wazungu wanafanya, Ulaya, Ulaya ni mbinguni. Hivi aliyekwambia kuna shetani wa wazungu na Waafrika ni nani? Shetani anayedanganya Waafrika ndiye anayedanganya wazungu, ni yule yule. Shetani hana mipaka. Lakini akili zetu Waafrika sijui zitafunguka lini. Mpaka leo tunaamini shetani mweusi, Yesu mzungu. Hata leo nikisema nikupe karatasi hapo uchore picha ya Yesu na ya shetani, muulize jirani yako utachoraje? Atatafuta kara nyeusi, black, shetani, ile nyingine nyekundu, Yesu. Yaani wamemsukumia shetani kama vile wa kwetu sisi. Shetani ni roho, hana umbo, anajifahamu kwa namna yoyote ile, maana ni roho. Kwa nini bado tunakaa na zile fikira? Ndio maana kuna wakati mwingine masomo ya history nayachukia sana. Unajua kwa nini nayachukia? Yana promote uzungu kuliko Uafrika wetu. Kasome vitabu vingi vya historia, havijakaa sawa. Yaani mimi ningekuwa na amri, vitabu vyote vya historia vingechomwa moto, tuandike upya. Haiwezekani mpaka leo tunawaabudu wazungu mpaka leo. Eti mzungu wa kwanza kupanda mlima Meru alikuwa so. Anakuweje wa kwanza kupanda milima ya watu? Waliomuongoza kumpeleka pale juu ni nani? Waliyemwambia njia ya kupanda ni hii ni hii, ni wazungu wenzake. Kwa nini tusiseme Mwafrika wa kwanza kumpandisha mzungu alikuwa Kamau? Kwa nini tusitaje Waafrika wenzetu, tunataja wazungu? Why? Eti mzungu wa kwanza kugundua hiki alikuwa Livingstone. Ha! Yaani mimi niende kwa nyumbani kwa rafiki yangu mkurugenzi pale, alafu nianze kufungua kabati yake, niseme nimegundua chupa ya chai, nimegundua sahani, nimegundua nini, alafu na yeye aseme ya umegundua, ya umegundua, alafu aandike kitabu, mtu wa kwanza kugundua chupa ya chai alikuwa Daniel Mgogo. Anawafundisha watoto wake. Watoto wanamuuliza kabati aliyenunua nani?
Mimi. Aliyenunua hizo chupa ni nani? Mimi. Sasa litokaje mtu Tanzania kuja kugundua kwenye sebule yetu? Yaani vitu vya kwetu vigunduliwe na wazungu. Acha ushamba. Lakini tutafanyaje? Akili zetu zimekamatwa mpaka leo tunafundisha watoto wetu ujinga ujinga tu. Naongea na wasomi. Kama wewe ukwenda shule hii inayosema haikuhusu. Nasema na mathinkers, wale ambao wana maphilosophers, wale ambao wana think bigger, wale ambao ni macritical, wana uwezo wa kucriticize vitu kwa kuviangalia kutoka kwenye engo mbalimbali. Hao ndio naosema nao. Mwambie jirani yako, kama uwezo wako mdogo, subiri kipengele kinachofuata. Kwa hiyo tumekamatwa, akili zetu zimebanwa mpaka leo. Tunazidi kuabudu wazungu tu. Sasa hivi tulienda kwenye nchi fulani huko, tukakuta kuna chama cha watembea uchi. Unalipia, unatembea na kitambulisho naked. Asikuulize mtu wewe ni mwanachama wa watembea uchi. Na yenyewe Waafrika mlivyo mazezeta, kuna watu wataiga, wataleta hivyo vyama. Waafrika, hebu wakati mwingine tuwe independent, wakati mwingine tu akili zetu zifike mahali ziseme hii no, hii sawa, hii hapana. Tuige teknolojia, sio ujinga. Tuige teknolojia ya kutengeneza vitu vya kutuwezesha kupika, vya kutuwezesha kusafiri, vya kutuwezesha kutunza kumbukumbu, vya teknolojia ya maana. Unaiga kutembea uchi na baridi hili la Nairobi, na wewe unasema nataka kuvaa kizungu, alafu unabaki kufa na baridi lako hapo na ushamba wako. Yaani huwezi kuangalia na mazingira haya, mazingira ya kuvaa uchi, haya mazingira ya kuvaa nguo, alafu unatengeneza afuma, unatengeneza animonia, alafu unakuja kanisani, muniombee kifua, kufa. Kwa sababu hicho kifua umekitafuta mwenyewe, umekitafuta na akili zako na ujinga wako, kwa sababu tu unataka kuiga uzungu uzungu. Kwa nini wao wasige ya kwetu? Kuna vitu vya kuiga, vingine waachie, sema hivi vya kijinga. Lazima nilinde afya yangu. Linda afya yako. Cover your body. Unajiokoa. Unakuta mtu yupo tu. Sasa unatetemeka ni baridi. Si umejikaza nako kanguo. Unaiga uzungu. Wenzako kule kuna wakati wa joto kali. Rafiki yangu ameamua kuvaa sweta. Haleluya. Unajua wakati mwingine ruhusu akili yako iwe na akili. Iwe inafanya vitu kwa reason. Kwamba nafanya hiki kwa sababu ya 1, 2, 3. Sio wengine wanafanya. Wengine wanafanya. Unaiga tu vitu vingine hata ambavyo havina maana. Tumia na akili yako sawa sawa. Amen. Nikiwa naongea na mabinti siku moja, usige tu kwa kunaona watu wanapost picha za wanaume kwenye profile yao. Wengine wameshaolewa tayari wanaposti waume zao. Sasa wewe ni binti, unamweka kaka yako kwenye profile. Wakati kuna wanaume wanakutafuta. Unafikiri wakiona hiyo picha watakufuatilia? Wanasema huyo application is full. Sasa wewe binti uko kwenye soko, unatafuta soko, unaweka mapicha ya kaka zako pale. Alafu unasema I love you bro. Unafikiri wao wataamini kama ni bro wa kuzaliwa? Alafu naanza kusema kuna mchumba alikuwa anakaribia hivi tu, alafu ameingia. Afanyeje? Kaliona lipicha la mwanaume limekaa kwenye profile lako. Mabinti, ruhusu akili yako iwe na akili. Kama kweli kuna msiba, kaka yako amekufa, umeweka picha yake, andika pale rest in peace my brother. Watu wajue unaomboleza. Kama naumwa, sema get well my brother, sijui nini na nini, upone, wasema namuombea. Sasa umeweka tu picha la kaka yako.
Kwenye profile. Alafu nasema mchungaji niombe, kila mchumba nayempata anaingia mitini, kila mchumbaji nayempata ananikataa, nina mikosi, uniombee. Mikosi unaitafuta mwenyewe kwa ujinga ulio kwenye kichwa chako. Mimi nakupa ushauri tu, unaweza ukaupokea ukaukataa. Endelea kupost mipicha ya kaka yako, uzeekee kwa baba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio niliwaambia pale Dar es Salaam kuna clip moja ilitembea. Nisema kuna mabinti hata kaka anasema dada naweza kunipa namba? Sitoi namba yangu mimi, sitoi namba yangu mimi. Sigawi hovyo. Save ya baba yako sasa. Ndio kae nayo hapo, ikae humo kwenye simu yako, halafu save za kaka. Mimi siwezi kugawagawa kadi. Sasa wataku approach watakukuta wapi? Sio kila anaye kuomba namba ana nia mbaya. Wengine wametumwa kwamba bwana nampenda dada yule, lakini jinsi ya kumfikia anasema sio ombe namba wewe, hata naanzaje? Anakuja mtu akakoma, naomba namba, just communication, just. Unasema hey, mimi sitoi. Alafu wachungaji mniombee nini nipate mume. Sasa huyo mume anashukaje sasa? Hata Sara alienda kisimani, kawanywesha watu wa ng'ombe wa watu, punda wa watu, farasi wa watu, alijishughulisha. Wakasema ya hii huyu ni wife material huyu. Saa nyingine wanaume anadondosha kitu makusudi aone huyu wife material. Unakuta tu kaka umedondosha. So oh, hakuna kitu hapo. Hai tu binti kwenye akili. Kasema oh brother sorry. Umedondosha sasa. Oh. Moyo anasema huyu wife material huyu. Kama na uwezo wako nani? Sasa wewe hata brother aliye mbele yako, kaka aliye mbele yako, kumwambia naomba nipishe, unaambia toka kwa njia. Sasa wakati wenzako anasema brother excuse me, excuse me, can I pass here? Sasa huyu ndio mwenyewe. Wengine wote wananisukuma, huyu ananiomba. Huyu ndio yeye huyu. Hujajuaga ni mwanaume hii kuna mingine imeweka nani maombi. Inasema atakaye niokotea Biblia ndio huyo. Piga makofi mengi na vigeregere. Tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Turudi hapo kwamba dhambi ya ulevi ni mbaya. Inaharibu familia za watu. Familia nyingi zimesambaratika kwa sababu ya ulevi. Ni mbaya. Hata kama mnasema nahubiri kishamba, nikusaidie mstaarabu sasa. Nikusaidie kistaarabu. Na tukasema ya pili kwamba dhambi nyingine ambayo na yenyewe inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Maana tulisema pombe nayo imegawanyika sehemu kuu ngapi? Tatu. Tulisema kuna pombe za wastaarabu, pombe za watu wa kawaida na wararahoi. Tulisema wale wastaarabu wasomi wanakunywa mawiski, sima nini, majina ya Kiingereza Kiingereza. Tukasema hawa wengine hawa wanakunywa hizi new generation hizi za wale waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Halafu tukasema kuna za wale waliokwenda shule wakarudia njiani, ndio wanakunywa machang'aa, sijui manini hawa, manini hayo. Lakini tulisema ukilewa ulevi ni ule ule. Alielewa mabia, alielewa new generation, alielewa mataputapu, hayo ma generation manini hayo. Wote ni walevi na jehanamu ni hii. Hakuna VIP. Kwamba wewe ulikunywa za kisasa ungua upande huu. Wewe ulikunywa za kishamba shamba ungua upande huu. Wote ni walevi, ila ulevi unamfuata mtu kulingana na kichwa chake. Lakini tulikuja dhambi nyingine mbaya ambayo hata kuhubiriwa siku hizi haihubiriwi sana, kwa sababu ukiitaja unaweza ukapoteza watu. Watu wengi wanaikwepa. Utasikia tu tulinde maadili, maadili, maadili ya aina gani? Sema ukweli. Tulisema dhambi inayotafuna kanisa kwa sasa ni dhambi ya uzinzi na uasherati. Inalitafuna kanisa. Watu wengi wameacha mapombe, wameacha vitu gani? Hapo shetani amewachezea. Na nikwambia hakuna dhambi inayoumiza kama Kuishi na mwanaume asiye mwaminifu, kama kuishi na mwanamke asiye mwaminifu. Unajua katika ulimwengu huu bora watu wakuibie makochi yote, sofa zote, wabebe na TV na kagari kenu, sijui na nini, lakini wakuachie mwenzako. Inauma. Hakuna kitu ambacho siku hizi kimefanya watu wengi wana vidonda vya tumbo, watu wengi wana pressure, watu wengi hawana amani. Kama umegundua mwenzako sio mwaminifu, inauma. Ni pain. Vitu vingine vinavumilika, lakini sio hiyo. Na hiyo sio tu kwa binadamu. Wewe fikiria mpaka jogoo hajawahi kununua wale, sisi kwetu tunaita tetea, wale kuku jike, sasa tuseme makuku majike. Jogoo amewahi kununua? Lakini ukinunua ukamletea hapo, anawamiliki. Asisikie jogoo mwingine anawika, watagombana mpaka wauane. Ng'ombe wenyewe, mbwa, sijui nani, kila kiumbe kina wivu. Hasa binadamu je? Ndio maana nakuonya, kama mtu uko hapa sio mwaminifu kwa ndoa yako, kuanzia leo niko kwenye madhabahu. Acha, uache hiyo tabia ulifanya huko nyuma, sawa, lakini kuanzia leo fika mahali useme sirudi. Na nenda ukarudie kitakachokukuta. Usinitafute kwa simu, usimtafute mchungaji, kwa sababu tumekuonya. Ulichokosa ni nini? Una mke, una mume, ulichokosa ni nini? Wanawake na wanaume ni wale wale. Kamuulize Solomoni kama aliwahi kulizika. Alikusanya wanawake 700 na masuria 300, jumla 1000. Bado akasema nimegundua ni kujirisha upepo, sijalizika chochote. Kuna wengine alikuwa anawatongoza, anasema nao nataka, anasema we, mbona nishakubali mimi wa kwako, niambie tu kama utakuja jioni. Hakulizika. Hasa sisi wanaume ndio tuna matatizo. Wamama wenzetu akishazaa mtoto wa kwanza wa pili ashakuwa scraper. Mnaielewa scraper? Yale magari yaliyo nimeyakuta hapo wameyakusanya kusanya, yanakusubiri kusagwa vyuma. Kweche kweche. Akishazaa katoto ka kwanza ka pili, kakanyonya saa 6 zote zikaisha. Yani akawa kama chapati. Yani alikuwa na mwili umeishaisha, akakongoroka. Akienda kule kama narudi huku, soko limeshaisha. Anatulia na mume wake, hana kwa kwenda. Lakini shida iko na wanaume. Wanaume wana roho ya kutokulizika. Ndio maana wengine anaanza kutokuwa mwaminifu siku ile ile ya ndoa. Wako mbele ya madhabahu, kamama kamejiremba, kametoka saruni, kako vizuri, jamaa limekula suti liko hapa. Anapita binti mwingine, hey! Kijana anaanza kufananisha, nisingefanya haraka, huyu hapa. Yaani hapo hapo hajaishi naye tayari anachepuka kimawazo, anaanza kudivert hapo hapo. Wanaume mko hapa, mlio kwenye ndoa mko hapa, tulia na mkeo, mtunze, mweke vizuri. Saa nyingine anaonekana kama kokoo kwa sababu hujamtunza sawa sawa. Katunze kamuke kako hako hako kamama hako, kaweke sawa. Kwani hao unaotembea unaoangalia barabarani huko unasema hey, wameumbwa? Hawajaumbwa, wamegharamiwa. Sasa una shida kuvalisha mke wako vizuri. Anavaa zile nguo siku hizi tunaita juhudi kuinama, yani ile juhudi yako kuinama na kuchambua.
Alafu nasema mke wangu hapendezi. Wanapendeza na juhudi kuinama. Unamletea mafuta ya kupaka, utafikirie mnyororo wa baisikeli anataka kulainisha. Utafikiri ni vyuma vya injini. Yaani unamletea mifuta haieleweki. Alafu unaishi Nairobi. Sasa ungekuwa Kilifi, ungekuwa kule kijijini kabisa kule, ingekuwaje? Tunza mkeo. Katika vitu ambavyo havina spare tairi ni ndoa. Ni huyo huyo. Akipata pancha unga, ujaza upepo, safari iendelee. Huwezi kubadilisha. Tunza ako kamama mpaka kaonekane kama kabunge kalikotoroka vikao. Yes. Piga pamba aonekane yuko smart. Mpe tu mafuta tuzuri na tu perfume, akipita watu wanamuao bila kupenda. Oh dada, kumbe wanataka dada ana ka perfume safi. Sasa kama usipotunza wa kwako, utatamani wa wenzako barabarani. Utatamani vibinti vidogo ndio vitakuendesha kushoto kulia, vitanyang'anya mishahara yote, vitachukua pesa yako yote. Unaanza kusema dunia ni ngumu, dunia ni shida, kumbe ni wewe mwenyewe, matumizi ni mabovu. Na nyinyi ambao bado hamjaoa, haraka yenu ya nini? Haraka ya nini? Kwani usitulie? Mungu akupe wa kwako. Ndio maana kuna vijana wengi wamefika mahali anapanga wanawake, utafikiri anataka kuwa mfalme wa Mswati. Kila kabinti anakaahidi nitakuoa, nitakuoa. Na mabinti wa siku hizi akisha sema nitakuoa, kweli? Are you serious? Serious? Mwanaume aliwahi kusema hayuko serious? Mwanaume huyu atakwambia I'm serious more than the word itself, kwamba niko serious zaidi ya neno lenyewe. Lakini kumbe tapeli. Anapanga wasichana hapa kanisani, hawafahamiani. Kila mmoja anafikiri huyu ndio wa kwangu mtarajiwa, kumbe mko sita. Ndio maana mimi niliwapa mbinu. Mwe mnafuatia mahubiri yangu YouTube na Boda TV. Niliwaambia hivi, binti ukiona kijana anakuja anasema nataka nikuoe, umwambie mimi sikatai. Mimi mwenyewe namuomba Mungu, kama we ni majibu sawa, tupandishe pale juu kwenye kagorofa pale, tuende kwa baba tumwambie baba, Mungu amejibu maombi yetu, mimi na huyu tunaanza uchumba, utuombee. Kwa sababu uchumba sio ushirikina, sio uchawi, utuombee. Alafu baba ukatangaze Jumapili pale kwamba fulani na fulani wanaanza uchumba, tuwaombee. Kama kulikuwa na watu wanamwangalia huyu kijana, wajue sasa ni wa kwangu. Kama kulikuwa watu wanamwangalia huyu binti, wajue sasa ni wa fulani, ili kuondoa pepo la uharibifu. Kuna mabinti wamechelewa kuolewa, wakisubirishwa tu na kuoa na kuoa, kumbe jamaa halina mpango, halina habari naye. Unakuja kushangaa limebeba mchumba sijui wapi huko, limetoa Mombasa. Unakuja hapa, mchungaji anawaambia tunafunga ndoa, shangilia. Mabinti wote wanasema lishindwe na lilegee. Tunashangiliaje wakati lilinitapeli, liliniahidi, kumbe mwongo, alikuwa jambazi, umechezea. Mwisho binti analia peke yake, nini? Yaani ameniharibia maisha. Amekuharibia kitu gani? Kwani alifanya nini? Angeniahidi tu nini? Tulienda mbali za hapo. Mlienda kuwapi? Pressure zingine mnazitafuta mabinti. Uwe na msimamo. Binti wa Yesu ni yule aliye na msimamo, anayejitambua yeye ni nani, anayejua kuwakemea matapeli. Mnanisikia vijana? Ni ambao huyu my wife to be. Hatukatai. Unamsomesha chuo, wife to be. Unamlipia fees. Una akili timamu kweli wewe? Wanasomesha wife to be. Alafu baadaye anafika chuoni, Anakutana na wasomi wenzake kule, wanajadili masomo na mengine na mengine, wanajadili homework na nini, homework. Alafu baadaye unaanza anakuambia kuanzia leo usinitambue, kuanzia leo mimi na mtu wangu, mimi nimekusomesha. Anasema yeye nakushukuru kwa msaada. Unaanza jamani, kamba iko wapi? Ufanyeje? Mimi nataka kujinyonga, I want to kill myself. Jinga kabisa wewe. Unajua kwa sababu ya binti ambaye kwa ujinga wako uliamua kumsomesha. Acha wazazi wake wamsomeshe. Akitaka wewe umsomeshe, oa, weka ndani, peleka chuo, atokee nyumbani kwako. Unasomeshaje binti wa watu?